Mimi kwa majina naitwa Meru Mohamed, makazi ni Ubungo Makuburi. Namshukuru Mungu sana wa babangu PJ One Touch na kila sababu ya kumpigia magoti
Makofi kwa Mungu wa PJ One Touch.
kwa jinsi ambavyo ananitendea. Amenitendea mambo mengi sana sana sana. Lakini kwa leo nitashuhudia kwa moja hili. Ilikuwa ni kama wiki mbili zilizopita. Wiki ya kwanza ilipita nilikuwa na maumivu ya jino makali sana. Wiki ya pili hivyo hivyo nikaja kwenye nyumba ya Mungu. Ile wiki ya kwanza nilisahau kuandikisha kwenye prayer line. Wiki ya pili nikaja kwenye nyumba ya Mungu. Yakawa ni makali yani kiasi kwamba hata wakati wa kumsifu Mungu nilikuwa siwezi kuinua kinywa changu kwa sababu mpaka yani kilikuwa kizito na ulimi pia ulikuwa unauma sana. Nikawa nimeandikisha kwenye prayer line. Baada ya kusimama na karatasi langu, Prophet of God, Prophet Simon alikuja akasoma karatasi langu akaniombea. Alivyoniombea kiukweli nilidondoka chini. Baada ya kunyanyuka nikakuta kinywa kimekuwa chepesi alafu kinatetemeka na maumivu akawa amekata pale pale.
Maumivu ya jino, go!
You pain will leave.
Because of Jesus Christ.
Kwa sababu Yesu Kristo,
Be free in Jesus' mighty name.
kuwa huru katika jina kuu la Yesu Kristo.
Be healed.
Ponywa.
You are free.
Uko huru.
Ongeza makofi kwa huyo Mungu mwenye uweza. Kwa hiyo dada yetu, kuanzia pale sasa hivi unaweza ukatumia kinywa chako vizuri na maumivu yametoweka moja kwa moja.
Yaani ametoweka kabisa, sisikii maumivu ya aina yoyote na jino limetobolewa lakini halina maumivu yoyote yale, yani yamepona kabisa. Kabisa kabisa kabisa, ninavyozungumza yani yamepona kabisa, hakuna tena maumivu.
Ongeza hayo makofi kwa huyu Mungu. Dada yetu amezungumza, amesema alipofika aliandikisha kwenye mstari wa maombezi. Kila Jumapili tunakuwa na mstari wa maombezi ambao mtu unawahi kuanzia saa 12, saa 1, saa 2 mpaka saa 3 inakuwa mwisho wa kuandikisha. Unaandika yale mahitaji ambayo unahitaji Mungu wa madhabahu hii unataka akutendee. Ni nini unakitaka? Unakiandikisha pale. Inapofika wakati wa mstari wa maombezi unakuja, unapita kwenye mstari wa maombezi, watu wa Mungu wanapita kukuwekea mikono, na wewe unamwamini Mungu kwamba lile ambalo umeliandika tayari Mungu anakutendea. Kwa ndicho alichokifanya dada yetu, akaandikisha hitaji lake na Mungu hakumwacha. Leo anamtukuza Mungu. Tumekuwa tukiona shuhuda nyingi sana kupitia mstari wa maombezi, jinsi ambavyo Mungu anawatendea watu. Makofi kwa Mungu mwenye uweza.
Una lipi la kumtukuza Mungu?
Naam.
Una lipi la kumtukuza Mungu kwa Mungu kukutendea hilo ambalo amekutendea?
Kiukweli namshukuru sana Mungu wa baba yangu PJ One Touch kwa jinsi ambavyo amenitendea mambo mengi na makubwa mno. Namshukuru sana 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 kwa kuniponya. Namshukuru sana, yani maumivu yalikuwa ni makali kiukweli, siwezi kuelezea.
Kwa hayajarudi tena.
Ila alikuwa ni makali mno. Hayajarudi tena. Yaani sasa hivi yani nimekuwa kama kawaida, yani sisikii kama vile sijawahi kuumwa jino.
Umekuwa mzima. Makofi kwa Mungu aliye hai. Mpe Mungu utukufu.
Asante Yesu kwa kuniponya, asante Yesu kwa kuniweka huru. Asante Yesu kwa kuniponya, asante Yesu kwa kuniweka huru.